Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona, nimejaribu kutembea, nimekutana na hawa ndugu zangu. Ni kabila la Wasukuma. Wana mila zao na hapo wametuonyesha baadhi ya mila. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya nao mahojiano. Tutauliza baadhi ya maswali ili tuweze kujua walianzaje mpaka sasa wamefikia wapi. Kwa majina unaitwa nani?
Nene ngosho nakitanagwa nalī Ng'winamila,
Unapatikana wapi?
nene nūlū nalī nkoa go Songwe,
Ndio.
wilaya ya Mkwajuni.
Kwa Juni. Jina la hii ngoma unayoipiga inaitwaje?
Tūkitanaga Būzoli,
Inaitwa Uzoli. Hii ni ngoma ya asili ya Kisukuma inaitwa Uzoli.
Yaani mbina ya ndono.
Yaani mbina ya ndono. Sasa wewe kama hujui Kisukuma, utagugu au tafuta kamsi. Sasa wewe ulijuaje kwamba una kipaji cha kupiga hii ngoma?
Ūnene lūtasanga abatale bakatūlaga īng'oma jenīji.
Anasema alikuta wakubwa zao, mababu, mababa, makaka wanapiga hizi ngoma. Kwa ulivyoona ukajua kwamba na unaweza kupiga au ulijifunza?
Nakifunza nane maana nakifunza jalīho ahakaya olīho igūkū witanagwa Malambo.
Anasema kwamba alijifunza, alikuwepo babu yake alikuwa anaitwa Malambo. Kwa babu yako ndo mtaalamu wa kupiga hizi ngoma na ndo ulijifunza kutoka kwake.
Ehe, olī nīngī okabunga īchene ūng'wene.
Unawaambia nini wa mashabiki zako wanaoendelea kukutazama na kujua unaendelea kufanya nyimbo nyingi za aina mbalimbali, unawaambiaje?
Nene nalībawīla lūlū abashabiki bane, natale nendelea dūhū nīkaji yenīyī natīnaleba.
Anawaambia washabiki zake waendelee kumfuatilia, kazi ni moto unawaka. Haya, tulikuwa na mimi mtangazaji wako Mwaisa OG, nyuma ya kamera ni Luganda Goja Mavoko. Asanteni. Pinya stop. Maliza. Stopisha huko. Jamani, ukistaajabu ya Musa utaona ya Wasukuma. Katika pitapita zangu nikajikuta niko sehemu moja inaitwa Kapalala huku Songwe. Nimekuja Jilala Studio, nimekutana nao ndugu zangu Wasukuma, lakini cha ajabu wamekuja na vitu vyao kama mnavyoona na mmeona wakipiga, mimi mwenyewe nimestaajabu. Sasa nitamuuliza hiki alichokuwa nakipiga ni nini na yani kinini, sababu ni vitu ambavyo hatujawahi kuviona na tutazidi kuviona kupitia Jilala Studio. Naendelea kumhoji, nadhani alijitambulisha majina yake. Sasa Mwinamila, Hiki ulichokuwa unapiga ni nini? Sababu mimi sijawahi ona dude kama hili, na sana watazamaji wanatamani kujua, je, hiki ni nini?
Īyīnīyī lūlū īkitanagwa ndono.
Anasema hii inaitwa ndono. Ndono ndo nini?
Īndono lūlū yīnīyī yakūsola itolo.
Anasema ni ya kusoletolo. Sasa hapo tutatafuta kwenye kamsi. Ila hii ni ala ya muziki ya asili ya Kisukuma. Je, wewe ulijifunza kwa nani? Au maana ujuzi wanao watu wachache na wewe umebahatika kuwa nao, ulijifunza wapi?
Ūnene lūlū ahakaya ūlīhoyi baba saye ūlīnīngi ūnanja ng'weyo kūlībeja īlinīlī.
Anasema kwao yeye ndo mwanzilishi wa hiki kitu. Nadhani una kundi na una watu wanaokufuata nyuma, si ndivyo?
Ehe, balīho.
Manake wapo madensa ambao wanacheza hii ngoma yako.
Ehe.
Jamani, tusichoke kuendelea kufuatilia chaneli zetu na msichoke kufuatilia Jilala Studio inayopatikana YouTube, lakini pia usichoke kufuatilia Francis Studio kwa ajili ya kupata video bora. Asante. Nilisahau kitu kimoja, nitaka nimuoje huyu jamaa wangu. Sasa mimi wakati anapiga ngoma alikuwa amevaa, lakini alipokuja kuanza kupiga ndono alivua shati. Sasa je, nataka nimuulize, hii ala ya muziki huwezi kuipiga ukiwa umevaa nguo au ni lazima uvue nguo?
Īlīnīlī baba nhana lazima wīnje īngwanda nalīlīle.
Anasema kwamba hii ala ya muziki ukiwa unaipiga lazima uvue nguo ili ilie, sababu hapa juu kuna namna ya kuziba sauti itoke, yani bezi nini itoke fresh. Bana, tunashukuru. Je, tunakupateje kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama harusi nini? Tukitaka kukupata kwa ajili ya burudani kama hii tunakupateje?
Īkūnitūlīla dūhū kūsimu yane.
Namba ya simu?
Namba ya simu lūlū 073 41 68 yūbiza lūlū 56
Hiyo ndo namba yake,
5 mwishoni.
mwisho 5. Usichoke kutufuatilia, asante.